Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya siku ya leo ili niweze kuhubiri neno lako. Naomba utawale, unitumie, maana mimi ni chombo, unipe hekima na maarifa na busara. Na nimekemea kila roho yenye kuinuka wakati wa Injili katika jina la Yesu ishindwe. Naomba Mungu utamalaki na utawale sasa na mwisho wa neno hili. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Ningeomba tufungue katika kitabu cha Yeremia 18, chapter 18 verse 1 kuendelea. Tutapata somo la leo kutoka mahali hapo. Naomba kama una Biblia uandike sehemu hii mahali. Na ni vyema mwaka kama huu utafute pia njia ya kuwa na neno la Mungu. Tunaposoma tunasoma wote pamoja. Si ni kweli? Basi nasoma kwa Yesu wa Mungu 18 verse 1 inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikiza maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu ile, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyisa tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. 5, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo nilivyo ninyi katika mkono wangu, ee nyumba ya Israeli. Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kung'oa na kuvunja na kuangamiza. 8, ikiwa taifa lile lililotajwa litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuyatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kuujenga na kupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitaghairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa kila mmoja na iache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Lakini wao wasema, hapana tumaini lolote, maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja wetu kwa kufuata ushupavu wa moyo wake mbaya. Basi kwa ajili ya hayo Bwana asema hivi, ulizeni sasa katika mataifa, ni nani aliyesikia habari za mambo kama hayo? Bikira wa Israeli ametenda tendo lichukizalo sana. Je, theluji ya Lebanoni itakoma katika jabali la kondeni? Au je, maji ya baridi yashukayo toka mbali yatakauka? Maana watu wangu wamenisahau, wameufukiza ubatili uvumba, nao wamewakasa katika njia zao, katika mapito ya zamani, ili wapite katika njia za kando, katika njia isiyotengenezwa, ili kufanya nchi yao kuwa kitu cha kusangaza na cha kusomewa daima. Kila mtu apitaye karibu nayo atashangaa na kutingisa kichwa chake. Nami nitawatawanya mbele ya adui kama kwa upepo wa mashariki, nami Viangalia visogo vyao, wala si nyuso zao, siku ya msiba wao. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili katika kitabu cha Yeremia linazungumzia kwa mtu aliyeitwa mfinyanzi. Zamani wewe ukiwa mdogo, kuna vile pia wewe ulijaribu, hata shule ulifundishwa kutengeneza vitu kutumia udongo. Kama kuna kile kiliharibika, naamini ulijaribu kutengeneza mara ya pili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mfinyanzi huyu ambaye Mungu alimtuma Yeremia aende angalie, asome kitu. Biblia imesema mfinyanzi yeye alikuwa anafinya atengeneza gurudumu kwa mkono wake, ile gurudumu ikaharibika. Bwana asifiwe. Aliwacha kufinya akaenda nyumbani. Alikasirika akalala chini akasema Mungu ameniacha. Alifanya nini? Alifanya nini? Biblia imesema kwa huo mkono alifinya tena udongo mwingine na akatengeneza chombo kingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno limesema na sisi pia mbele ya Mungu tuko mkononi mwake kama mfinyanzi. Atufinye. Uliza mwenzako, uko tayari kufinya? Muulize tena, uko tayari kufinya? Bwana asifiwe. Kama uko tayari kufinywa ili utengenezwe chombo, hata kama kingine kilivunjika, Mungu ako tayari kukufinya akutengeneze uwe chombo ili utangaze habari yake kwa mataifa yote, kama utakubali kufinywa. Unajua wengi hawataki kufinywa. Bwana apewe sifa. Si Biblia imesema yeye anafinya mabaya yote? Bwana apewe sifa. Biblia imesema yeye ndiye ako na uwezo wa kufinya mabaya yote ili atengeneze yale yaliyo mema. Na ujue wakati wa kufinywa ni kazi, lazima uvumilie. Bwana apewe sifa. Wakati unafinywa, kitu yote inafinywa siku inasikia uchungu. Kwa hivyo hata hii udongo kitambo itengenezwe iwe kitu kizuri, lazima ikubali ifinywe masaa mengi ili irembeke, ili iweze kuonekana vyema mbele ya macho, wapendezwe kununua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na sisi tuliokoka lazima tufinywe. Ile dhambi ya zamani lazima ifinywe, iondoke, ili tuwe chombo cha kupendeza, ili mtu akikuona anasema ni kweli. Hata kabla hujaanza kushuhudia anasema nimeona ni kweli, mahali alienda alipatana na Yesu. Bwana asifiwe. Lakini si ati akikuona ana regret, anajiona afadhali yeye ako sawa. Kwa nini hivyo? Bwana apewe sifa. Kwa sababu Yesu ni yote katika yote, lazima tumutaje kila mahali tuendapo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ni kitu gani wewe mkononi mwako kimeharibika? Maana Bwana anataka akirejeze. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana akauliza Yeremia, waulize watu wangu, mimi je, si bora kama yule mfinyanzi aliyefinya kile chombo mara ya pili na kikawa sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hapa ni kwa nini tunafananishwa na yule mfinyanzi? Kwa nini Bwana anasema sisi ni kama udongo mkononi mwake? Tumezaliwa wenye dhambi, lazima tukubali pahali pale tumetoka na tukiri makosa yetu. Hiyo ndio kubali kufinywa, ili Mungu atembee pamoja na wewe, vile maandiko imesema mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Na lile taifa litakubali kufinywa vile neno limesema, kama watasikia habari yangu, ile taifa likitabiriwa mabaya na wakubali kugeuka. Hapa ndio iko matatizo, kukubali kugeuka ndio ufinywe.
Lazima ukubali kwanza kugeuka. Bwana asifiwe. Wewe uko tayari kugeuka? Bwana asifiwe. Lazima ukubali kugeuka ndio Mungu akufinye uwe chombo kitakatifu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu maandiko yamesema hapa, kama watakubali kugeuka, yeye Mungu atakapopata habari na aseme, hao watu wangu wameniasi, nataka kuwang'oa, nataka kuangamiza. Lakini hiyo habari, kama watakubali kugeuka, Mungu ataondoa hayo maovu alikuwa atende hao maovu, badala yake awatendee mema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yale maovu Bwana atayaona kwako, naona anataka kukuangamiza, lakini wewe uliye mapema useme, Mungu, mimi nimekubali kugeuka, mimi nimekubali unifinye. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini wengi unajua hawapendi kufinywa. Uliza mwenzako, wewe unapenda kufinywa? Si jirani anakufinya, ni Mungu atakufinya. Maana anasema yeye ndiye anafinya yale mabaya yote. Kama ni fitina, mwenye anafinya hizo ni nani? Ni nani? Bwana apewe sifa. Biblia imesema yeye ndiye atafinya mabaya yote na iende. Na ujue ile roho Mungu anataka afinye ni ile roho ya ndani inakusumbua. Yuda Iskarioti hapa zamani alikuwa mwanafunzi mzuri, lakini alipoingiwa na Shetani alipokea pesa ili amsaliti Yesu. Kwa hivyo lazima ukubali ufinywe kama kuna roho mbaya imekuja karibu na wewe. Bwana apewe sifa. Kama umeshindwa, kuna wengine wanasemanga mimi nimeshindwa. Utaweza fanya vitina kweli mpaka ushindwe? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine wanahubiri wanasema kuja hivyo vile mlivyo. Hawataki kuambia watu mfinye. Sasa mnaitana hivyo mnaenda wapi? Bwana apewe sifa. Maana Mungu anataka atufinye ili tuwe chombo cha kupendeza. Bwana apewe sifa. Unajua mahali hapa kuna wale wamefanya usafi, ndio maana tunaona ni pasafi. Kama tungekuja tukute hakuna usafi yoyote imefanywa, tungeona kuna uchafu. Lakini wao walipokubali kufinywa na Mungu, waliona ni vyema tuose kanisa bila kusukumwa, kwa kupenda kutoka utu wa ndani wa moyo, ili wabarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe lazima uone, Biblia imesema utengeneze njia yako na matendo yako, uache maovu yako umrudie. Biblia imesema kama utakubali kumrudia Mungu, utamuita ataitika. Hiyo ni dalili ya kwamba unakubali ufinywe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo amesema kama utakubali kutembea kwa hiyo njia, maana mahali unaona maovu, ukatae hayo maovu na umwambie Mungu, mimi nimekubali unitengeneze, unifinye ili niweze kutosea katika barabara ya uokovu ya kwenda mbinguni. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu niulizie mwenzako, wewe uko tayari ufinywe utosee hii barabara? Bwana apewe sifa. Bwana amesema uache ubaya ndio utosee kwa hiyo barabara. Bwana apewe sifa. Kwa sababu maandiko yamesema Bwana atatenda tenda ambayo ni la kushangaza, na wakati wa shida yako itakuja. Tunaishi duniani, hatujafika mbinguni. Kila mmoja anaweza pata shida, na maandiko yamesema wakati utapata shida, hata kuangalia uso ataangalia hapa, na ujue Mungu alikuangalia nyuma, hayuko tayari kukusaidia, ameachana na wewe. Ndio maana maandiko yamesema siku ya msiba wako itakapofika, kwa sababu zamani aliitana ukakataa. Mumesikia vile maandiko yamesema hapa kwamba walikataa kupita ile njia iliyotengenezwa, wakapita njia ya kando kando, ile wanaita namna gani? Ya mkato. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo walikataa kufuata ile njia kila mtu anajua, wakaenda kupita njia ya kando kando, lakini Bwana amekataa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana amekataa kwamba njia ni gani? Njia ni gani? Ile ya kando kando. Tuko pamoja? Ile njia ya kando kando isindwe. Maana Biblia imesema, unajua hizi njia za kando kando siku hizi ni nyingi. Bwana apewe sifa. Ukitaka kutembea kwa njia moja, njia ile Bwana anataka, njia ile Bwana amesema, lazima utafakari usiku na mchana yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa maandiko imesema uwache njia kando kando, pita njia moja ile ambao kila mmoja anajua hii ndio ya Yesu. Bwana apewe sifa. Wewe ukiwa kazini, ukiwa kwa biashara, ukiwa kwa ploti, ukiwa mahali unakaa, ni kweli kwamba unamtangaza Kristo? Bwana asifiwe. Ni ukweli unamtangaza Kristo? Kwa maana yule aliye katika njia ya mwangaza ni kuambia wengine Yesu anaokoa. Bwana apewe sifa. Ili awatoe katika njia za kando kando, awalete katika njia ya uzima, tena uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kulingana na haya maandiko, sisi ni udongo, tuko tayari kufinywa. Bwana asifiwe. Si Bwana amesema kwa mkono yake sisi ni nini? Ni udongo. Udongo kabla hujaanza kufinywa ni udongo tu, si kitu. Itafinywa mpaka ifike mahali iitwe kitu, iitwe chombo. Na ndio ufikie hapo kuna process. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Juzi niliona mwingine amekuwa kanisani miaka mingi kule kwa ofisi yangu pale, hata ajui hii kanisa iko hapa, lakini anasema yeye ananipiga vita sana kwa sababu nikiomba na haribu kazi yao. Bwana asifiwe. Ati anaomba nitakufa lini? Si anataka afinye? Bwana asifiwe. Ati ananiombea nitakufa lini? Mimi sioni nikikufa haraka, nitakaa ili nihubiri habari njema. Bwana asifiwe. Sasa kama huyo anasikia hiyo sauti na akaniambia ni vile mama yake anapenda maombi. Sasa ndiye anamwambia twende hata mimi niwekelee mkono. Kumbe ni uongo. Yeye hakuji kuwekelewa mkono, amekataa kuacha ubaya. Bwana apewe sifa. Lakini niliona kuna nguo smart na nguo ya bei. Kaniambia hii ndiyo anaita Sunday best. Lakini akivaa nguo watu wote kanisani wala hawajui kuomba vizuri, wanachapa usingizi. Hata wakati mhubiri anasema Bwana asifiwe, wanasema jambo sana, sababu inaleta confusion na usingizi kwa watu. Bwana apewe sifa. Na nikaona mpaka anaulizwa na wale wanamjua, kwa hivyo hii mambo ilianza lini? Ni kitambo. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hivi, siri ya Mungu wale watatembea nayo ni wale wamekubali kuomba na kutubu na kuachana yale mambo yote maovu ya zamani, ili wafunuliwe wajue siri hii. Bwana apewe sifa. Kwa maana shetani anajua muda wake ni mfupi, umeisha. Kwa hivyo anatembea kwa vyovyote vile. Si wewe ukiangalia nguo utaiona ni nguo smart. Bwana apewe sifa. Hautajua kuna kitu kingine mpaka uombe Mungu wa mbinguni ndiye afungue njia. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alikubali na akaniambia ameua watu wanne, kwa hivyo anataka aombewe. Si amekubali afinye? Sio ni kuonyesha amekubali Mungu amufinye, aache ubaya. Unaonaje na wewe unayenisikiliza leo? Bwana apewe sifa. Kwa maana yeye Hajaingia mlango wa kanisa, anasumbua ile kanisa yao. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu huko mahali anaenda sasa hawatalala. Ile mbegu moja inawasumbua imeokoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ndio mnaona Mungu akaweka wengine wawe mitume, wengine manabii, ili wajue siri za Roho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe utakuwa kanisani, lakini kuna mambo pengine hujui, lakini utayajua kama hilo neno litafunuliwa, kama vile Yeremia aliambiwa, nenda kwa mfinyanzi nikuonyeshe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunataka na tunaomba Mungu wa mbinguni atutendee mema, lakini tunapoomba hayo mema tujue kuna shetani hataki tupate hayo mema. Lazima tumkemee, tumkatae katika jina la Yesu, ili tukaribie yale mema Mungu ametuandalia. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo kama Yeremia alituma kwa watu wa Yuda awaambie, tubu, mrejee, muache mabaya, mtengeneze njia zenu. Sasa ni wangapi wako tayari kutengeneza njia yao? Bwana asifiwe. Ni wangapi wako tayari kutengeneza njia yao? Bwana asifiwe. Ni wangapi wako tayari kutengeneza njia yao? Si mnajua nikirudia hivyo mara tatu katika roho niko na sababu. Aya ya mwisho. Ni wangapi wako tayari kutengeneza njia yao? Bwana apewe sifa. Biblia inasema wataachwa na Mungu ataangalia kisogo, ataangalia uso. Unajua kuna kipindi inafika wakati mtu anaona kama amejificha miaka mingi kutesa na kusumbua watu hata na kuua, anaona kama Mungu alisahau na yeye hata amuoni. Ni vyema wewe ukumbuke na ujue Mungu aliyekuumba atakosaje kujua matendo yako? Atakosaje kujua tabia ile wewe uko nayo, iwe nzuri iwe mbaya, yeye anaielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hapa maandiko imesema vyema, kuna siku itakuja Mungu atasahau na wewe na atakufanya kitu ambao ni ya kusangaza, kwa maana ulikataa kutii. Ili leo wewe ukubali kubadilika na umwambie Mungu, nimesikia sauti yako, usiwache. Haya mambo mara mingi huwa shetani anaachilia watu kiambasa mpaka dakika ya mwisho, ndiye anakuja anasema ni kweli, ni mimi, niombee. Lakini kama ungefunguka mapema, naye Bwana akutumia mapema, naye ueneze habari hii kwa wengine mapema, heri wewe, maana ungepata heri. Bwana apewe sifa. Maana wale walihubiriwa, wale walipata hii habari wakati Yeremia alitumwa kwao, walikubali. Lakini kuna wale maandiko imesema hata hapa walikataa, wakasema wao watafuata usupafu wao, wao watafuata mawazo yao, wao watafuata tamaa na njia zao wenyewe. Lakini kitambo cha ukweli watakuwa wameumia. Bwana Yesu apewe sifa. Ili wanyofu, ili wanyonge, ili wenye kukubali kunyenyekea na kutubu. Bwana apewe sifa. Kwa maana shida ikicha, ukimuita Mungu ataitika, atakutambua ulimtafuta mapema. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Sikiza vizuri, hata wakati Yeremia alitumwa, wengine walikataa. Tunaweza kuwa hapa mmoja wawili wanakataa, ni sababu hata mimi nimetumwa vile Yeremia alitumwa. Walikataa wengine, lakini wengine wakakubali kufinywa, na wengine walikataa wasifinywe, wakatumia usupafu, wakasema sisi nani atatutoa hapa? Wakajigamba. Lakini Bwana Akaachilia moto juu yao. Bwana asifiwe. Sasa iko mwenye anakataa asifinywe. Bwana asifiwe. Dhambi yoyote ile inafichwa inaua, lakini yule atakubali kutubu atasamehewa. Bwana apewe sifa. Kwa maana wale waliosikia hawatang'olewa, watajengwa, watabarikiwa, watainuliwa. Mungu atatembea pamoja na wao kila mahali waendapo. Bwana apewe sifa. Uangalie vizuri ni kitu gani inafanya, kwa sababu nikiangalia unakuta kuna wengi kazi yao tu ni kulalamika, anasema hata nimeomba hiyo mwaka yote sikupata kitu. Hata kama corona ilikuwa, kuna wale wako afadhali kushinda mimi. Wewe ulikubali kufinywa ama unaona corona tu? Bwana asifiwe. Corona hiyo ni laini nyingine, na yako iko wapi? Laini yako ulifanya nini? Kwa maana Biblia imesema vizuri, utengeneze njia yako na matendo yako, ndio Mungu akukaribie. Bwana asifiwe. Wakati umetengeneza njia yako, mawazo yako, matendo yako, hata kama kuna jambo gani linaweza inuka, linaweza pangwa na ibilisi, halitakushinda, maana Bwana Mungu yuko pamoja nawe akuokoe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu akisema ni wewe atabariki, wa kuzuia hataweza. Bwana apewe sifa. Wewe fanya kazi yako, tengeneza njia vile Bwana anasema, tengeneza matendo yako, jitakase mawazo yako, waachane na mabaya na maovu, usijigambe katika hiki kisasi. Mwambie Bwana, mimi ni chombo, nifinye, nitengeneze, nifinyange, Bwana nifae katika macho yako. Utaona mabaya inakuja, unasikia ni kama habari. Yale mabaya ilikuja yote ilipita. Maana wewe ulikubali kutembea na Yesu. Ndio maana ulikuwa unasikia corona kwa radio, kwa TV na wapita njia wakisema. Lakini wewe haikukupata. Mungu alikulinda. Maana ulichagua kumwamini mapema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizo ndio njia Bwana anataka tufuate. Bwana anataka tusimame. Na ile kitu unakatalia, Biblia imesema hapa itang'olewa. Bwana asifiwe. Ulize mwenzako, iko kitu unaona unakatalia, si niombe leo ing'olewe? Mwongee kwa sauti. Unajua ukiongea kwa shetani anaona kama hamjamalizana. Bwana asifiwe. Kuna mambo matatu Bwana alisema: kung'oa, kuvunja na kuangamiza. Kazi ya nani? Kazi ya shetani. Bwana apewe sifa. Na hayo mambo tukiomba yatoke mbele yetu, ni rahisi sasa kubarikiwa. Lakini wewe unalala unalalamika asubuhi yote unalalamika, hata vile umekaribia mlango hapa unalalamika, na unaona mhubiri nasema utunze mguu wako unapokaribia katika. Ulize mwenzako, ulitubu ulipoingia hapa? Na vile umeongea mambo mengi wiki hii, vile unaeleza majirani, vile unateseka. Bwana asifiwe. Ni vyema Mungu anataka mawazo safi ndio mkaribie. Bwana apewe sifa. Sasa usione mateso, ona mema mbele. Unajua Waisraeli walikuwa wanaona mateso, hawakuwa wanaona mema. Hata Musa hawakuwa wanamuona. Ilifika mahali hata wanalalamikia yeye, wanasema wewe ungetuacha huko tukufe. Bwana apewe sifa. Lakini neno la Bwana, Musa akawaambia Mungu yuko pamoja nasi. Hata hapa Mungu yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanaamini Mungu yuko pamoja nasi? Bwana apewe sifa. Mungu awabariki wale mnaamini. Bwana asifiwe. Sasa kama mnaamini hivyo, mrogi anaweza kukuondoa? Mganga anaweza kukuondoa? Magonjwa yanaweza kukuondoa? Na umaskini je? Bwana apewe sifa. Na umaskini? Umaskini hapana, si ni kweli?
Bwana apewe sifa. Sasa vile mmemaliza kuongea hivyo, Bwana amesema hivi, kuna wale watashika pesa ila hawajawahi shika maishani. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo pesa ni mingi itakuja. Uliza mwenzako, utarudi hapa? Bwana apewe sifa. Muulize tena, utarudi hapa? Utanunua sipika? Muulize. Utarudi ununue sipika ushukuru Mungu. Muulize. Muulize. Bwana apewe sifa. Wacha niwaombee. Hiyo baraka isipite, ni kubwa inakuja. Tusimame sasa mbele ya Bwana. Tunataka tuombe na tuamini ili tuonyeshe Mungu tunataka hizi baraka amesema sije kwetu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, mwenye neema, Mungu mwenye mamlaka. Vile umeonyesha Baba, kuna kifunguo umeachilia mbele yetu, kuna baraka ya pesa umeachilia. Baba ifungulie, Baba ifungulie, Baba ifungulie Jehova. Kila mmoja mfungulie hiyo baraka katika jina la Yesu. Ufungue Baba. Kila roho inaweza inuka kupinga Baba na kuzuia, tumeamuru hiyo pepo, nakataa katika jina la Yesu, nakataa katika jina la Yesu. Haina mamlaka katika jina la Yesu. Baba Mungu utawale katika jina la Yesu. Ufungue hiyo baraka, kila mmoja aione, kwa maana umesema katika roho Baba. Kila mmoja aione, kwa maana umesema katika roho. Na yale mabaya yote yako mbele yetu tumeyakataa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Na wale wote wamekubali kufinywa na wewe Baba, uwafinyange Mungu, uwatakase Mungu, ufinye ubaya wote katika jina la Yesu. Naomba waachilie neema, waachilie baraka, waachilie baraka ya ndoa, baraka ya biashara Baba, baraka ya kazi ya mikono na baraka ya Roho Mtakatifu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Amen.
Amka njoo haraka, aitapo Mwenyezi, japo dhambi nyekundu zitakuwa nyeupe. Kule juu msalabani tumepata wokovu. Amka kwaya.
Aitapo Mwenyezi, japo dhambi nyekundu itakuwa nyeupe. Kule juu msalabani tumepata wokovu.
Amka njoo haraka, aitapo Mwenyezi, japo dhambi nyekundu zitakuwa nyeupe. Kule juu msalabani tumepata
Nyekundu
Zitakuwa nyeupe. Kule juu msalabani tumepata wokovu. Kule juu,
Kule juu msalabani tumepata wokovu.
Amka ewe dada, aitapo Mwenyezi, japo dhambi nyekundu zitakuwa nyeupe. Kule juu msalabani tumepata wokovu. Amka dada, haraka,
Aitapo Mwenyezi,
japo dhambi nyekundu zitakuwa nyeupe. Kule juu,
Kule juu msalabani tumepata wokovu.
Kule juu,
Kule juu msalabani tumepata wokovu.
Amka kwaya,
Amka njoo haraka,
haraka,
aitapo Mwenyezi,
japo dhambi nyekundu zitakuwa nyeupe. Kule juu, msalabani
Kule juu tumepata wokovu.
Kule juu,
Kule juu msalabani tumepata wokovu.
Amka sasa,
Amka njoo haraka, aitapo Mwenyezi, japo dhambi
haraka, japo dhambi, nyekundu
zitakuwa nyeupe.
Kule juu,
Kule juu msalabani tumepata wokovu.
Kule juu,
Kule juu msalabani
tumepata wokovu.
Wachungaji wale wa Mungu waongozwa na Roho wa Mungu, Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Wanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Wanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Wanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Wanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Wanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Wanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Ezekieli 37 alitoa unabii wa mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Ezekieli huyo Ezekieli,
Ezekieli 37
alitoa unabii wa mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Wanadamu
aliamrisha mifupa mikavu.
Wanadamu
aliamrisha mifupa mikavu.
Wanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Wanadamu
aliamrisha mifupa mikavu.
Wanadamu
aliamrisha mifupa mikavu.
Wanadamu
aliamrisha mifupa mikavu.
Sikizeni neno la Mungu. Wanadamu
aliamrisha mifupa mikavu.
Wanadamu
aliamrisha mifupa mikavu.
Wanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Nijaposema na ndimi
kushinda malaika,
ikiwa sina upendo, mimi ni kitu bure. Nijaposema na ndimi
kushinda malaika,
ikiwa sina upendo, mimi ni kitu bure. Upendo hauna wivu, upendo
hauna choyo,
upendo huvumilia, upendo
hauchochei,
upendo
Nikiwa sina upendo, mimi ni kitu bure. Nikitoa mali yangu, nikiwa kwa maskini, nikiwa sina upendo, mimi ni kitu bure. Upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo huvumilia, upendo hauchoki, upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo huvumilia, upendo hauchoki, upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo huvumilia, upendo hauchoki.
My memory verse comes from the book of Matthew chapter 7 verse 1. It says, "Do not judge others, so that God will not judge you." Thank you and God. My memory verse comes from the book of Psalms 121 verse 1 to 2. It says, "I look up to the mountain, where will my help come from? My help comes from the Lord, who made heaven and earth." Thank you and
Alice Isa from Nabii Powerful Christian Church, and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 23 verse 9. It says, Do not talk to us, do not try to talk to a sense, to a fool. He can't appreciate you. Thank you and welcome.
My name is Daniel and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 1 verse 1. It says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life."
My name is Leon Mecha and I have a memory verse. John chapter 1 verse 9. It says, "This is the real light that comes into the world and shines on all mankind." Thank you and welcome.
My name is Benjamin Issa from Nabii Powerful Christian Church and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 23 verse 9. It says, "Do not call anyone your father on earth, for your Father is who is in heaven." Thank you and welcome.